Sononeka. Haleluya.
Kweli.
Hata kama tulikuwa tunacheka lakini moyoni nalia. Haleluya.
Kwa kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilivyo hivi ninachangamka, yaani sauti ya kuchangamka itasikika.
Tena furaha naiona kubwa kweli.
Haleluya.
Amen.
Nimekaa kule nikifikiria, hapa sina ile bahasha ambayo nilioiandaa, nifanyeje? Lakini naambiwa nenda ukayaseme matendo ya Bwana. Haleluya.
Amen. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tu nimjuze ambaye amekuja hapa na magumu, hapa ndio mwisho. Haleluya.
Kweli kabisa.
Usije ukazani tunashangilia kwa ushabiki, kwamba eti ni kushabikia.
Hamna.
No, haleluya. Ni vitu live.
Ni kweli kabisa, kweli.
Ugonjwa ni vitu live.
Yaani live.
Uliye kuzimu ni vitu live. Wanashangilia kwa ushabiki. Naposema ndio ni kweli ilivyo, maana imetendeka kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa ni mtu nilofungwa. Siwezi nikaanzia huko maana tunaweza tukaenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisimame kwa kusudi kamili.
Amen.
Namshukuru Mungu, zimekuwa miezi fulani baba alisema tunavunja madhabahu. Mimi nilikuwa nikivunja madhabahu, baba tu akisema ni wakati wa kuvunja madhabahu, ninatoka naenda kwenye ule mti. Wengine labda walisema maana sisi hapa ukianza kazi unataka nafasi, lakini ilikuwa ni kuvunja, mimi naenda chooni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani majuma yalikuwa ni haya nayakumbuka.
Matatu.
Aliyekuwepo hapa nyakati zile anajua tunavunja madhabahu, mimi naenda chooni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka baba anaona alifunuliwa akasema basi nalikamata hilo tumbo linalokupeleka. Kama alikuwa ameona mwingine na mimi nilikuwa miongoni mwa hao. Bwana Yesu asifiwe. Basi hilo nikamwona Mungu akifungua madhabahu nilikokuwa nimefungiwa baharini. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu, zimepita wiki fulani pale nyuma, si muda mrefu.
Kubwa.
Baba akasema wote wanaolishwa ndotoni, kila anayekula vyakula vya ndotoni lazima watapishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka niko madhabahu hii sijawahi kutapika, lakini siku moja nilitapika hapo. Haleluya.
Amen.
Baba hakuona, niliona mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitapika mpaka nguvu zikaisha, na kuna baadhi tulioambatana nao nilienda hadi ninatapika hadi kule. Hiyo madhabahu ya kulishwa ndoto ikakoma. Haleluya. Na sikuwahi tena kula kwa chakula kwa ndoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna kitu unapokuwa hapa ukakaa.
Amen.
Nashangaa mtu wiki mbili amekuja kuponywa bado anaona mauzauze eti anaenda. Nimeombewa mno na kuacha. Kaa. Haleluya.
Amen.
Kuba ya kipepo, umeolewa kuzimu, unazaa kuzimu, au umefungwa una mikataba ya kichawi, imetolewa hiyo ndoa yako uendelee kuwa msile. Unaolewa na Juma, Juma ni babangu.
Amen.
Nimesimama kwa ujasiri, nina changamko moyoni. Haleluya.
Kweli kabisa, hata mimi naliona.
Baba siku moja akasema kuna wengine tumewakomboa, lakini vitu vyao bado havijarejeshwa.
Kweli.
Kwa jina la Yesu ninavirejesha. Baba akasema katika madhabahu, nikadaka, nikasema kweli nimekombolewa, nakosa ujasiri kweli. Mume yuko wapi? Kazi iko wapi? Fedha iko wapi? Mbona naona vitu shida, naona sina amani, yani dunia hii kama vile niko, yani sijielewi elewi. Na kweli ndio ilikuwa maisha yangu, hata kama tulikuwa tunacheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini toka baba anasema waliokuwa wamekombolewa vitu vyao bado viko kuzimu, lazima vije. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaichukua nikasema ni mimi.
Amen.
Nikasema ni mimi, maana bado viko kuzimu, ila maana baba amesema lazima vije. Haleluya.
Amen.
Ndio maana huwa ikifika wakati baba akisema piga mashariki, napiga. Maana najua baba ambaye Mungu yuko ndani yake anayeniongoza amesema nipige mashariki, napiga.
Amen.
Nimesimama kwa ujasiri, nina changamko moyoni. Haleluya.
Kweli kabisa, hata mimi naliona.
Baba siku moja akasema, lakini kama ni mpango wa ndoa ya kuzimu, hamna. Hamna. Anakuchukia kuachana.
Kweli.
Hamna. Siwezi nikarudi sana. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba sio ushabiki. Ondoa wazo la kwamba wanashangilia kwa ushabiki. Naposema ndio ni kweli. Nasema moyo unapokuwa hujapata majibu unakuwaga umeinama, lakini moyo unapokuwa umepata majibu unanyanyuka na kuchangamka.
Unakuwa juu.
Haleluya.
Kweli.
Sasa nikabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama kumshukuru Mungu kwa matendo aliyoyatenda katika madhabahu hii. Namshukuru Mungu kwa baba yangu ambaye aliniombea, ananiombea mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mama.